Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo natembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi Kuu Tanzania Bara leo ilikuwa inaendelea na kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa inachezeka katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Mbeya City wakiwakaribisha Coastal Union na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Kagera Sugar wakiwakaribisha Young Africans. Michezo hiyo yote miwili imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Mbeya City walipowakaribisha Coastal Union katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mchezo huo umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Goli la kwanza la Coastal Union lilifungwa na Gwalala dakika ya 24 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili lilifungwa na Majimengi dakika ya 68, na goli la kwanza la Mbeya City lilifungwa na Sixtus Sabilo dakika ya 39 ya kipindi cha kwanza, na huyo huyo Sixtus Sabilo dakika 80 kwa mkwaju wa penalty akawa ameipatia Mbeya City goli la pili, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa sare ya mabao 2-2. Na mchezo wa pili ni wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Kagera Sugar walikuwa wapo nyumbani wakiwakaribisha Young Africans, ambapo mchezo huu umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, goli ambalo lilifungwa na Clement Mzize dakika ya 18 ya kipindi cha kwanza, na mchezo huo ukawa umemalizika kwa matokeo hayo kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na alama tatu zikawa zimeenda kwa Young Africans. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo inapokuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa unakuja kama ilivyo kawaida. Timu 18 ambazo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, nitakutajia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 23. Nafasi ya pili inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 23. Nafasi ya tatu inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 21. Nafasi ya nne inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 18. Nafasi ya tano inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 16. Nafasi ya sita inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 15. Nafasi ya saba inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nane inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 14. Nafasi ya tisa inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 10 inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 11 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 12 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 13 ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 6. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 6. Nafasi ya 16 na mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo ni AF Sports Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo ya siku hii ya leo ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 11 mwaka wa 2022. Nini maoni yako juu ya msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tukiwa ni mzunguko wa kwanza ikiwa ni michezo 11 kwa kila timu, lakini timu zingine zikiwa zimesalia na michezo 9, tukiwa tunaendelea kuifunga ile raundi ya kwanza ya michezo 15 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi juu ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na maoni yako ni yapi juu ya msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa Young Africans amerudi katika nafasi yake ya kwanza akiwa amemtoa Azam Football Club ambaye alikuwa anaishikilia baada ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya michezo kuchezeka siku ile ya jana. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5